Kwenye kimataifa yao nizungumzia Simba Sports Club, ndo klabu ambayo mpaka sasa hivi basi imebakisha matumaini kwa Tanzania mara baada ya kuweza kufanikiwa kwenda group stage, huku watani wao Young Africans wakishindwa na kuangukia kunako shirikisho. Lakini nako kwenye shirikisho bana, waliahidi kwamba wataenda makundi, japokuwa bado kuna opportunity ya wao, lakini opportunity ni ndogo sana kwa kuwa mchezo wa kwanza mbele ya African Club basi Club Africans wameruhusu kutoka suluhu nyumbani kwao, yani Yanga wakiwa nyumbani wameruhusu suluhu tena ya bila kufungana. Lakini kwa upande wa pili tunasubiri mchezo wa marudiano. Je, Young Africans ataweza kumpiga Club African kule kwao? Ndicho ambacho kilichobaki matumaini pekee ya kuweza kumpeleka Yanga kunako makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa upande wa Simba Sports Club wenyewe tayari wana tiketi ya kuingia group stage na wanakuambia vilabu vikubwa basi ndivyo ambavyo vinaingia group stage, wakimaanisha kwamba wao ni wakubwa sana Afrika, Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kati. Sasa kuelekea makundi, je, ni kundi gani ambalo Simba Sport Club itapangwa? Basi nikwambie tu kwamba hawa wapinzani wa Simba Sport Club kuweza basi kujulikana Jumatano ya wiki ijayo, ambapo draw ya ligi ya mabingwa Afrika inatarajiwa kufanyika tarehe ya 16 mwezi huu jijini Cairo, na tayari wawakilishi wa timu zote 16 wameombwa kwenda Misri kushuhudia basi mchakato huo. Sasa tusubiri kushuhudia tuone kwamba Simba atapangwa kundi lipi, kundi la Simba litakuwaje? Ndicho ambacho tunatamani kukijua na ndicho ambacho tunakisubiri kwa hamu kubwa sana, ambapo Simba na yenyewe basi kutoa mwakilishi na kuelekea kule Cairo kwa ajili ya kushuhudia basi draw hiyo ikichezeshwa. Ni tarehe 16, sio mbali bana, ni next week tu kwamba tutajua Simba ataumana na nani kunako michuano hiyo ya kimataifa kunako kundi group stage. Je, Simba atapangwa na nani katika grupu lake timu nne, ambapo timu 16 takribani basi zinatarajiwa kupangwa katika makundi manne mazuri kabisa, A, B, C pamoja na D. Basi na Simba atakuwa wapi? Tusubiri na kuona na tuone Simba atapangwa na nani. Wewe una hamu kushuhudia apangwe na nani? Lakini pia kuna timu kama Vipers kutokea kule Uganda basi wakiwa wameweza kufanya vizuri kwa msimu huu kunako michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika, basi na wenyewe wanamtamani Simba Sports Club waweze kupangwa nao na wanamtamani ili waweze kucheza naye eti waweze kumwadhirisha na kumtoa kibabe. Hebu tusubiri na tuone kwamba katika grupu la Simba atakuwepo nani kushuhudia mtanange huo. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Kaa karibu na sisi, tutaendelea kupata updates zote kinachoendelea kuhusiana na mtanange huo wa Simba Sports Club kupangwa katika group stage. Ni tarehe 16 Oktoba 2022.